Dhidi ya Simba hii leo saa 11 jioni katika uwanja wa Taifa pale mchezo ukianza. Mchezo ambao kwangu mimi pia niliona surprise kwa kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli akiwa jukwaani kushuhudia mtanange huo, kwa sababu hapo awali hazikutoka taarifa kwamba atakuwepo Coutinho,
Labda ilifanyika makusudi, unajua.
kupunguza ile tension.
Kupunguza tension na kuruhusu maandalizi yaende kuruhusu maandalizi yaende kawaida kama ambavyo wengi wangetaka yawe, unajua. Unajua kuna baadhi ya watu bahati mbaya huwa wana ile kwamba rais yupo. Labda unajua hata kwa wachezaji pia, unajua ile kuruhusu mpira uwe huru. Na nadhani surprise yake kwa nzuri kwa sababu unajua hata imagine timu inasema kwamba mgeni rasmi atakuwa rais wa nchi.
Fulani.
Mzee. Kwa hiyo nadhani ilikuwa tu ni kuacha kitu kiwe huru na yeye pia aje kama shabiki wengine na isiwekewe urasmi huo ambao watu wengi wangeweza kutumia kuweza kuwa na pressure tofauti tofauti na watu wengine.
Sawa.
Unajua kuna watu wengine huwa kuna ile myth, tunaita myth ama imani ambayo sio ya kweli kwamba sehemu anapokuwepo kiongozi mkubwa panakuaga unajua ile usumbufu nini, inabidi uwai sana nini, unajua zile. Kwa hiyo ili ukiacha ile huru vile kila mtu anakuja kwa nafasi yake na nini, ukifika pale unakutana kumbe leo Uncle JPM ameungana na sisi, unajua. Hii ilikuwa ni gesture nzuri, uliona amevaa jezi ambayo ina pande zote mbili, pande moja Simba yeah.
Upande mmoja Simba, upande mmoja Yanga. Sawa. Mwisho wa siku saa 11 kamili mtanange ukaanza, Martin Saanya akisimama katikati ya uwanja. Hakika alikuwa na mchezo mzuri sana hii leo, na mpaka mchezo unamalizika Yanga wakipata ushindi wa goli 1-0, Bernard Morrison akiamua mchezo kwa mpira wa free kick uliokwenda moja kwa moja wavuni. Faulu ambayo aliitengeneza ama aliitafuta pia yeye mwenyewe. Mwisho wa siku yeye anaibuka mbabe, japo hakuweza kupata nafasi ya kumaliza mchezo huo baada ya kipindi cha pili mapema kuonekana aliumia na akaweza kutoka. Mwisho wa siku mchezo ukaisha hivyo. Kwa mtazamo wako, namna ambavyo uliiona dabi kwa ujumla wake na mchezo ulivyokuwa?
Nadhani kwa kwanza mchezo wenyewe ulikuwa mchezo mzuri kwa maana ya mchezo kwa mkali. Lakini ukienda kwa mapana zaidi utaona kwamba Yanga waliuhitaji mchezo kuliko Simba, kwa maana ya namna ambavyo waliingia kwenye mchezo. Ukiangalia nguvu ama hitaji la wachezaji mmoja mmoja, unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna namna ambavyo timu yenyewe kama yenyewe ilihitaji kushinda mchezo huo. Na ukienda mbali zaidi unakuja kugundua kwamba Yanga kwa maana ya kikosi chenyewe ambacho kilivyokuwa, kilikuwa ni kikosi ambacho kilianzishwa na kilianzishwa kimkakati, kwa maana ya kwamba eneo la katikati wachezaji wa viungo wote unaanzia kina Faisal Salum Shishimbi ambaye amefanya kazi nzuri sana kama kiongozi, lakini kama kiungo ambaye aliweza kuneutralize eneo la katikati la Simba ama eneo la mwisho la Simba, hususan kutoa msaada mkubwa dhidi ya Meddie Kagere pamoja na John Bocco. Lakini ukiachana na hilo, unaangalia mchezaji kama Niyonzima ambaye watu wengi wamemzoea kama offensive player, alikuja chini kusaidia kupunguza pressure na kupokea mipira mingi sana ambayo Simba wangeweza kuwa labda wanaweza kupress, ambayo ilikuwa ni mechi ya kwanza walinufaika sana kipindi cha kwanza kwa kuwa press Yanga. Kwa hiyo ukiwa unatizama kwa namna ambavyo formation mbili zilivyotengenezwa, kuja kugundua kwamba timu zote mbili zilikuja na plan ambayo kila moja inge work out, mmoja angekuwa na manufaa zaidi. Lakini kwa leo plan ya Yanga ili work out vizuri kwa sababu Simba walikuwa exposed sana kwenye eneo la katikati, hususan kwa sababu walikuwa wanategemea kiungo mmoja. Watu wengi wanaweza kuwa wanatizama labda pengine alikuwepo Chama pamoja na Mkude, lakini kiuhalisia ni kwamba Mkude ni ndio mchezaji pekee ambaye anaweza kukaa na kutulia eneo la katikati mwa uwanja. Chama ni mchezaji ambaye kiuhalisia anapenda kwenda mbele, anapenda kushambulia na anapenda kuwa huru kucheza na mpira. Kwa hiyo ukiangalia Yanga waligundua hilo, na ndio maana wakati mwingi walikuwa kila wakitizama Simba ikiwa inakuja mbele walikuwa wanaizuia isicheze katikati mwa uwanja, kwa maana kumruhusu Chama aweze kwenda pembeni na Luis, na kila walipokuwa akienda pembeni Yanga wanakuwa wanaenda kuweka wachezaji zaidi ya watatu ama wawili pembeni. Na ukiangalia Mapinduzi Balama pamoja na Juma Abdul pembeni, ama unaangalia upande wa kushoto mwanzoni Morrison alikuwa anamsaidia beki wake wa kushoto. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo kwa upande wa Yanga ilikuwa limefanikiwa sana kimfumo, na Simba walibaki kuwa exposed kwa sababu Meddie Kagere ambaye nadhani kocha aliweza kumwanzisha pamoja na John Bocco Kusaidiana kuweza kutia pressure kwa mabeki wa Yanga hawakuweza kunufaika kwa sababu Yanga walikuwa viungo wengi katikati ambao walizuia kucheza kwa pamoja kati ya Chama pamoja na Luis, na ndio maana kila ulikuwa ukiwatazama Luis na Chama mara nyingi maajabu yao yalikuwa yanaonekana kwa mmoja mmoja mmoja, kwamba mmoja ameenda mwingine ameenda kwa nafasi yake, lakini sio zee 1 2. Lakini pia Simba inabidi wajilaumu wenyewe kwa sababu Yanga walikuwa wanaenda mbele kwa muda mwingi, lakini hawakuwa na threat
Nilikuwa nawaona Yanga walikuwa wana kasi ya kufika langoni kwa Simba.
langoni kwa Simba, lakini hawana threat na Simba.
Yes, tofauti yani walikuwa kidogo mashambulizi yanaonekana ni hatari, lakini tofauti Simba ambavyo walikuwa wanaenda hususan kipindi cha kwanza walikuwa wana
Ndio yani hatari kwa maana hatari tunasema kwa maana perception kwamba wewe hayo ukishamuona Nchimbi kakimbia ameshamwacha Kennedy, si ndio? Unawaza kabisa hapa itakiwa afanye kitu fulani ili afunge, lakini pale ambapo afanye yale maamuzi, kwa hiyo ile hatari haipo tena. Umeelewa? Kwa hiyo uhatari unakuwa kwa maana perception kwamba mchezaji alikimbia kwenye njia ambazo alitakiwa kukimbia, lakini hakufanya kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. Kwa hiyo wote Nchimbi, Morrison mwanzoni walikuwa wanakimbia kwenye maeneo, wanaingia mpaka kwenye 12, lakini kwenye 18, lakini hawafanyi kile ambacho watu wengi walikuwa wanategemea, na ndio maana hata ukiangalia Manula kabla ya goli nadhani alifanya save moja tu ambayo ilikuwa ni cross ya Nchimbi pembeni, akaudaka ule mpira. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba kuanzia Luis mwenyewe mara mbili, si ndio? Unaangalia Chama alikosa ile rebound, unaangalia kuna moja John Bocco alikosa, kuna ile shuti la Kagere likagonga mwamba.
Yes. Iliyogonga mwamba.
Kwa hiyo ukiangalia ukifanya summation ya kipindi cha kwanza, ndio huwa tunasema kwamba bahati mbaya kwenye dabi kama hizi huwa inakuja pale a special player anafanya jambo ambalo kila mtu anakuwa analisubiri. Na kwa leo Metacha Mnata, watu tunaweza kumzungumzia Morrison sana, lakini kwangu Metacha alifanya kazi kubwa sana kuiweka Yanga mchezoni.
Salama.
Hata mwishoni Simba walipofanya mabadiliko na kumuingiza Kanda, kuna Luis anapiga pasi nzuri sana kwenda kwa Kapombe, ambapo watu wengi tumemzoea Kapombe pale angeweza kupiga shuti, lakini Kapombe naye anatulia, anapiga V, Kanda anautuliza mpira kwenye sita, unajua pale ni kwenye sita, lakini Metacha anafanya kazi bora sana na kuokoa ule mpira.
Kanda. Piga. Anamwekea Kanda.
Kwa hiyo unaweza ukajiuliza Shikalo, unajua Shikalo aling'aa sana mechi iliyopita. Mtu anaweza akajiuliza kwa nini sio Shikalo leo? Ndio pale ambapo unakuja unakuta kwamba maamuzi ya kocha, ya mwalimu yanakuwa muda fulani yanatupita watu ambao tunakuwa hatujui mazingira yanayokuwa yameandaliwa ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo
Mwalimu. Lakini pia niliona beki ya Simba pia imeendelea kuwa na makosa mengi sana. Kama kulikuwa kuna utulivu kipindi cha kwanza kwa Yanga, basi wangeweza kupata goli kabla hata ya Morrison.
kwa Yanga.
Kulikuwa kuna makosa mengi kabla ya Nyoni pia hajatoka na kuingia Kennedy.
Simba kwa miaka mingi, kwa misimu takriban mitatu sasa hivi, wamekuwa wakijificha kwenye kivuli cha safu yao ya ushambuliaji. Safu yao ya ushambuliaji, na ndio maana hata ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana umekuwa ukiangalia hata mechi za kimataifa, Simba ilikuwa ikicheza away wanaruhusu goli nyingi sana, 5, 3, si ndio?
Imekuwa bora kwa muda mrefu.
Wakicheza nyumbani, kwa sababu unakuwa unashambulia, unashangiliwa, unakuwa una mentality hiyo, lakini ambayo inakuwa inakusaidia. Kwa mara nyingi safu yao ya ushambuliaji imekuwa ikineutralize makosa ya defense kama unavyosema. Lakini kikosi cha Simba kinabaki kuwa na defense ambayo sio mbovu.
Sawa.
Nadhani pia wachezaji kama Pascal Wawa ni mchezaji ambaye ni mzuri sana akiwa na mpira mguuni, lakini nadhani pia umri tukubaliane kwenye swala la kuwini mipira na kuweza kuorganize ile defense. Lakini pia nadhani imefika wakati pengine, unajua sometimes unaweza kuwa unaangalia mabeki wakati, lakini je, Mkude ni mchezaji mzuri sana anapokuwa na mpira kwa maana ya kuanzisha timu inavyoondoka. Lakini je, inawezekana pia kwa namna moja ama nyingine Simba wanamkosa mtu kama Shishimbi ambaye akikaa nyuma inakuwa tunasema ni rough work. Unakumbuka na kocha wa sasa hivi wa Ufaransa wakati ni mchezaji aliwahi kipindi anacheza na kina Zinedine Zidane aliwahi kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anafuata maji kisimani, unajua, alafu anakuja kuwagaia wenzie wanatengeneza divai tu, umeona? Kwa hiyo lazima uwe na watu aina hiyo ambao wanafanya kazi ngumu eneo la nyuma. Bado Mkude anabaki kuwa moja ya viungo wazuri sana wa chini, lakini nadhani Simba inahitaji protection. Kama sio kuboresha eneo lao la defense kama lenyewe, kama hawana mkakati huo, basi wamtafutie Mkude mtu ambaye atakuwa anamsaidia kwenye kuweza kufanya kazi chafu zile.
Sawa, baadaye kama mambo yetu yakikaa sawa tutaungana na wenzetu ambao tuko nao hapa studio, lakini tutaungana nao na mtafuta Shaffih Dauda pia kusikia maoni yake kuhusiana na dabi hii ambayo ilisubiriwa, na kwa hakika mimi binafsi kwa mchezo ushindani uliopo niliridhishwa nayo kwa asilimia zote, kwamba niliona nimetendewa haki kama shabiki wa mpira ambaye nilikuwa na ufuatilia mchezo huo. Lakini pia jana nakumbuka hapa nilimpa Nilimwambia Edgar nitajie kikosi chake. Kikosi ambacho alikitaja Edgar jana kuanza ndicho ambacho kimeanza chote cha upande wa Yanga. Lakini pia tuliungana na mwandishi mwenzetu Tobias Sebastian kutoka Mwananchi pale, naye akataja kikosi chake na akazungumzia namna ambavyo inaweza kuwa kwa asilimia kubwa ndicho ambacho kimeweza kutokea. Tukipata nafasi pia tutaungana nao kusikia mitazamo yao kwa namna ambavyo wameshuhudia mtanange huo. Nikirejea hapa tutakwenda kusikiza pia mashabiki baada ya mchezo kumalizika.